E bana, mtazamaji wa Biomedia, hope uko poa, lakini kwa upande wangu mimi niko vyema pia. Karibu sana katika kuhabarika siku hii leo, ambako leo tutamwangazia mwanadada Hamisa Mobetto. Yeye amevunja mtandao kwa picha mpya, siri yafichuka ndoa yake bwana na Aziz Ki ni swala la muda tu kuvunjika. Mambo ni gani kunako ndoa yetu pia pendwa, ndoa yetu yenye couple goals zake mjini, mambo yamekuaje? Huyu ni mwanadada Hamisa Mobetto, yeye amevunja mitandao na picha zake mpya kali, akiwa mke halali wa star wa soka Aziz Ki. Mashabiki wabaki midomo wazi, nini ambacho kinaendelea kati yake na mumewe? Huyu ni mrembo wa Kitanzania utakumbuka, lakini pia huyu ni msanii wa muziki, huyu ni mwigizaji, lakini pia ni mwanamitindo maarufu Hamisa Mobetto. Kwa mara nyingine tena yeye ameibua gumzo mitandaoni, tena gumzo kubwa tu, baada ya picha zake mpya kusambaa kwa kasi kubwa mitandaoni. Picha hizo zilipigwa ufukweni zikimuonyesha akiwa amevalia gauni fulani hivi la rangi ya kijani ambalo lilichanganyikana na rangi nyepesi za kupendeza pendeza. Zilivutia kiukweli mashabiki zake wengi ambao hawakusikitika kumwagia sifa lukuki kama ambavyo ni kawaida yake. Hamisa yeye anajulikana rasmi kama Mrs. Ki, lakini mara tu baada ya ndoa na star wa soka ambaye aling'ara katika klabu ya Wydad Casablanca hivi sasa, lakini pia akikiwasha kwa muda fulani hivi ambao uliopita pale Yanga. Huyu ni Stephane Aziz Ki, anaendelea kuthibitisha kuwa yeye sio tu mrembo wa kuvutia macho, bali pia ni mwanamke mwenye mvuto wa kipekee ambao unaambatana na heshima kubwa kwenye tasnia ya masuala mazima ya burudani. Hizo picha sasa, Hamisa ameonekana akiwa na tabasamu la kuvutia, huku mwanga wa jua la machweo ukiongeza mvuto wa muonekano wake katika picha. Wengi wamesema kwamba picha hizo zimeonyesha wazi furaha na utulivu ambao anao kama mke wa mchezaji nyota mkubwa kabisa, jambo ambalo linaashiria maisha mapya yenye furaha na ustaarabu ambao wengi pia hawaamini. Mashabiki zake kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram, TikTok pia wameshambulia sehemu ya maoni ama comment section tunaita, wakitaja kama malkia wa urembo wa Afrika Mashariki. Wengine walienda mbali zaidi wakisema kuwa Hamisa sasa anaonekana mwenye furaha zaidi kuliko hata wakati mwingine wowote ambao uliweza kupita. Lakini pia haikushangaza kuona baadhi ya mashabiki wakimpongeza Aziz Ki kwa kuweka rasmi mrembo wa taifa. Kwa muda mrefu mwanadada Hamisa Mobetto yeye amekuwa akijulikana sio tu kwa uwezo wake wa kisanii na mitindo, bali pia kwa ujasiri wa kujisimamia yeye mwenyewe katika ulimwengu ambao una changamoto nyingi sana. Ndoa yake bana na Aziz Ki imezidi kumpa heshima kubwa mdada huyu, and kwa sasa kila picha yake mpya inatazamwa kwa upande wa kipekee kabisa. Tuone nini ambacho kinaendelea pengine kwenye maisha yao. Hapana shaka Hamisa Mobetto anaendelea kuthibitisha kuwa nyota yake bado inazidi kung'ara huku akiishi maisha ya kifahari kama Mrs. Ki. Ni wazi kwamba mashabiki zake wana hamu ya kuona hatua zake zinazofuata, iwe kwenye muziki, iwe kwenye masuala ya filamu ama tasnia ya mitindo, wanatamani kuona. Lakini pia mashabiki licha ya kumbatiza jina la Mrs. Ki, bado kama wana wasiwasi fulani hivi juu ya ndoa yake na Aziz Ki, kwa kudai kuwa ndoa yao bana ni miguu ndani miguu nje. Kwa nini lazima itavunjika? Kwa nini? Hii ni kutokana na mwenendo wao wa umbali. Mashabiki wanadai kuwa mtu na mume wake huwa wanaishi nyumba moja bana. Mapenzi ya ukimisi hadi upande ndege, hayo sio mapenzi bana. Hivyo mashabiki wengine baadhi wana mashaka na ndoa ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto kuwa ipo kimaslahi tu pengine zaidi kuliko hata upendo wenyewe, licha ya kuachia muonekano wake mpya kunako mitandao ya kijamii. Je, una maoni gani kuhusu picha mpya za Hamisa Mobetto? Pengine hujaziona. Kama hujaziona basi utaziona kupitia Biomedia. Unadhani ameweka rekodi mpya ya mitindo Tanzania? Na je, unaamini ndoa yao haina muda lazima itavunjika kama ambavyo wengine wanadai? Niambie kwenye comment section juu ya hili, mfuatiliaji wa Biomedia, pengine pia ni mfuatiliaji wa Aziz Ki pamoja na mkewe Hamisa Mobetto. Ni fans wako pengine. Tuambie wewe una maoni gani juu yao. Maoni yako nitayapitia kunako next video. I hope umeweza kuenjoy. Till next time mwanafamilia, Call me official Rose D. Tukutane tena wakati mwingine kwa ajili ya kuhabarika.